ZURI binti Nyoka.
Kwa sasa mlinzi wa himaya yetu ameshakufa. Hivyo basi hata himaya yetu haitokuwa tena sehemu salama, kwani mlinzi wetu ndo alikuwa kiumbe peke yake mwenye giza kwa kuweza kuilinda himaya yetu ili isionekane. Kwa sasa itaonekana kwa ishara ya mwanga, kwani yeye ndo alikuwa na uwezo kuweka giza. Hivyo basi hatutokuwa tena sehemu salama, kila kitu kimeharibika. Pia nashukuru kwa msaada wako wewe kuweza kunifikisha hapa. Asante.
Inabidi kumdhibiti haraka iwezekanavyo kabla hajafika katika sehemu ya siri. Kwa sasa mwanga wa siri utaangaza katika anga ya nyoka.
Sawa. Kwa sasa nashukuru sana kuipata hii nguvu baba. Inapaswa niipate nguvu mama ili niweze kulimaliza swala hili.
Sawa, nimekuelewa.
Nimefanikiwa kumwangamiza mlinzi wa ZURI binti Nyoka, mlinzi aliyekuwa analinda sehemu ya siri, na mwanga wa ishara ya sehemu ya siri ushaonekana. Yeye ndo alikuwa anatia giza katika sehemu ya siri. Ni dhahiri kuwa inapaswa tumalize kazi hii haraka sana, maana ZURI binti Nyoka atakapowahi ataweka uzio. Na pia kuwa makini sana, kwa sababu Zuri ameshachukua nguvu baba. Tunapaswa tuiwahi nguvu mama. Atakapofanikiwa kuunganisha nguvu mama na nguvu baba, tutakuwa matatani.
Sawa kiongozi, nimekuelewa. Nitahakikisha naipata nguvu mama, ikiwezekana kuipata nguvu baba na kumwangamiza Zuri na kukuletea kiongozi.
Sawa, na kusisitiza tena, hakikisha unapata nguvu zote na kuniletea hapa kabla ule mwanga hujazima, maana ukizima hatutakuwa tumefanikisha kitu chochote.
Wewe ah! Nini sasa? Alafu wewe nisikilize. Kila siku mndani na amefanya nini tena?
Na amekunywa sumu mume wangu.
Amekunywa sumu?
Amekunywa sumu. Eh? Amekunywa sumu.
ZURI binti Nyoka. ZURI binti Nyoka. ZURI binti Nyoka. ZURI binti Nyoka.
Kidi, yule si kaka yake Selina yule? Amefuata nini katika huu msitu?
Hapana, yule sio kaka yake Selina, ule ni mtego.
Kidi, unasemaje sio kaka yake Selina? Mbona anafanana naye kila kitu? Amefuata nini huku? Au amekuja kutuokoa?
Ana, usiwe kama mpumbavu. Kama yule ni kakake na Selina, yule naye ni nani?
Nini sasa? Tupo kwenye himaya ya Zuri binti Nyoka na hatujui kama tutatoka salama au tutakufa. Na kuomba usimwamini mtu yoyote. Leo tupo sote, kesho tunaweza kuwa tusiwe wote. Kuwa makini hapa. Ndio.
Nisikilize. Kwa sasa uzio wa Zuri binti Nyoka haupo tena, maana inaonekana kwa ishara ya mwanga katika ile sehemu ya siri. Kila tawala ina nguvu mama, na kwa sasa Zuri ana nguvu baba, na endapo ataipata nguvu mama hatakuwa shikiki wala kamatiki. Hivyo inakupaswa wewe hiyo nguvu ipate haraka sana kabla Zuri hajaipata.
Sawa kiongozi, nimekuelewa. Ninahakikisha nitafanikisha tuipate hiyo nguvu na kuirejesha kwenye himaya yetu.
Hakikisha ufeli, na endapo kifeli sitaki nikuone, bora ufe huko huko.
Sawa.
Yule si Zuri wangu mimi yule.
Hapana, unaweza ukawa mtego. Unakumbuka hata mara ya kwanza tumemwona kaka yake Selina na akawa sio yeye. Inawezekana akawa sio Zuri.
Hapana. Zuri wangu mimi namjua na moyo wangu umeniambia kabisa yule ni Zuri. Na hatimaye nimemwona Zuri wangu. Acha niende.
Hapana. Nimekwambia unaweza ukawa mtego ule.
Sasa kwa nini sasa unanizuia?
Mimi siamini kama huyo ni Zuri. Hapo mbona unakuwa mbishi? Msitu huu umeusahau. Mangapi tumepitia huko? Acha ubishi Kidi.
Ana. Mimi siwezi kukuelewa chochote hapa. Hebu acha kwanza nikamwangalie vizuri. Lakini mimi na imani yule ni Zuri. Yule ni Zuri. Niamini mimi ana. Ndio naenda hivi.
Unaona sasa? Wewe ni mbishi sana. Nimekwambiaje hapa?
Lakini mimi nimemuona Zuri kweli vile. Lakini mbona sasa kapotea?
Ndo hayupo sasa, ndo uamini kwamba hayo ni mauzauza.
Kidi, haukupaswa kuja katika himaya hii kwa sasa, kwani kuna vita vikali sana vya damu na uhai.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Nimejikuta tu kwenye huu msitu wa Zuri binti Nyoka. Alafu pia kingine nashangaa kumuona Ana pia. Kwa nini naye kaletwa huku huku kama mimi? Ila Zuri, mimi kukaa mbali na wewe siwezi. Yaani kukaa mbali na wewe muda mrefu, hapana, siwezi. Kwa kuingia kwenye msitu naona kama afadhali yangu, bali kuna matatizo. Mapenzi acha tu yani.
Nisikilize, sahau kitu kinachoitwa mapenzi. Kwa sasa nachoangalia jinsi gani na uwezo wa kuwatoa humu na kuwarudisha tena duniani, kwani muda si mrefu hii himaya itateketea yote kwa moto mkali sana.
Ina maana himaya itawaka moto. Haya. Najiuliza hivi ni usingizi gani ambao ninao mimi mpaka nashindwa kuamka. Zuri, naomba tusaidie tutoke kwenye hii himaya, watatuua hawa.
Naomba jiandae.
Hapa kweli nimeingia kwenye mtego wa ndugu yangu.
Zuri binti nyoka.
Mwanzo nilikuacha ili ujifunze, lakini naona usikii. Acha kufuatilia hicho unachotaka kufuatilia, kwa sababu kitakugharimu maisha yako.
Mpaka sasa najiuliza kwa nini umetusaliti wewe kijana? Alafu tulikuamini sana. Tulikuamini. Eh?
Maswali yako kamuulize kiongozi wako. Endapo utaendelea kufuatilia, basi awamu hii sitakuacha salama.
Nisikize nikwambie. Mtoto mdogo ambaye nilomlea mimi mwenyewe katika mikono yangu hii. Unishindi wewe. Sasa nipatie pete na cheni hiyo.
Basi chaguo ni lako. Utachagua kufa au kuishi.
Najua mmestaajabu kuniona katika himaya ya Zuri binti Nyoka, lakini nimekuja kukuambia kitu kimoja tu. Nahitaji umsaidie Selina kwa sababu ipo katika matatizo makubwa sana, na pindi ukichelewa utamkosa. Jitahidi.
Kwa nini mimi sasa nimsaidie Selina? Halafu huyo Selina kaingia vipi huko? Wewe ndiye tulikuacha duniani, lakini nashangaa umeingiaje humu ndani? Halafu mara mwisho nilikuona lakini ukapotea.
Kidi, Mimi ni kama upepo, popote pale navuma. Kitu ambacho nakusihi sana, usije ukachelewa kwenda kumsaidia Selina.
Lakini huu ni uonevu tu. Mimi binadamu tu wa kawaida. Wewe umeweza kuingia humu ndani, sijui umeingiaje. Wewe unashindaje kumsaidia sasa mdogo wako mpaka nije kumsaidia mimi? Mimi nawezaje wakati mimi binadamu tu wa kawaida? Na huko town huko nilikuwa kibaka mmoja tu. Napola watu tunafanya maisha yetu mengine. Sasa mimi nawezaje kumsaidia Selina? Mbona mnapenda kunionea nyie? Ana naye kaingia humu ndani. Selina tena unakuja kuniambia kaingia humu ndani. Nachoka mimi mjukuu wa mzee Mboto.
Idi, unataka kujua sababu? Sababu wewe upo karibu sana na Zuri binti Nyoka, na ndio maana nimekwambia unaweza kumsaidia Selina, kwa sababu Selina yupo katika hii himaya ya Zuri binti Nyoka.
Sawa. Nitamsaidia kwa uwezo wangu. Lakini msitu ni mkubwa huko. Mimi nitajuaje wapi alipo?
Vizuri sana kuniuliza hivyo. Umeiona hii njia?
Humu ndani?
Ndio. Ukipita njia hii utakutana na Selina. Msaidie.
Sasa lakini jamani, Selina naye kitaila nini? Sasa anakuja kufanya nini na yeye? Mungu wangu.
Nyoka. Mama Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka. Mapenzi nayo shida, napenda sio kawaida, ila shida moyo wangu anaunadisha. Napenda kwa dhati naye hanitaki, yule ananipenda na mimi simtaki. Maumivu ya moyo nayajua mimi, yeye wa kusini wa kaskazini, kanipenda kumbe kanipenda jini. Siwezi kuwa naye.